Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na TEAM ZARI hapa kwa mara ya kwanza bwana, wameweza kufunguka au na wenyewe kuamua kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya Mama Dangote kubeba ujauzito kwa sababu
Zinasikika sikika tu.
wao ni mama mkwe wao, kwa hawawezi wakakaa kimya.
Kabisa kabisa. Wakakaa kimya.
Mama mkwe kabeba mimba.
Walikuwa hawajaliongelea hili swala labda kwa heshima. So unajua huyu ni mtu mkubwa, yani inabidi kidogo wamstai. Sasa mbona kila mtu analiongelea sasa? Tumeona kina Mange Kimambi wameweza wakasema da, na si bora mimi naomba umri mrefu lakini nikishazeeka nisiwe na tabia kama za Mama Dangote. Huyo alikuwa ni Mange Kimambi. Wakina Kalima Story wanasema jamani tujiongeze hapo, na hakuna cha mimba wala nini. Mimba gani inakuwa na matutatuta, ina mabonde bonde. Mimba gani, tumbo gani inakuwa ilipo hivyo, ameweka kimto pale tumboni alafu anapiga picha. Kuna watu wanakubali kwamba ni mjamzito, kuna watu wanapinga. Kwa timu zao wenyewe pia wameweza wameingiza, wameweka kwenye kikaango. Je, tulijadili swala, je, mama mkwe wetu ana mimba?
Mama mkwe wetu kubeba mimba inakuwaje hii? Mtu mmoja hapa anaona amekuja na kusema kwamba yani hana lolote huyo, ni mikiki yao tu ya kijinga yote, afute skendo ya Diamond kuiba pesa za serikali. Ndio maana wameenda kuokota Mwarabu Koko kitambi, kwamba Mwarabu Koko kitambi cha kichori Kariakoo huko, eti wamesaini dili milioni mia na milioni kwamba dili la mamilioni. Anasema hamna kitu hapo, ni makiki makiki tu. Diamond na meneja wake wote yani wanafanya vitu ili mradi tu waweze kufuta maskendo yao.
Kwa maana yake yani kwamba yani kila wanachokifanya wao ni kiki, ni skendo, kwa sababu eti wanataka kufuta kesi ya mamilioni ya serikali. Kwa hiyo inabidi watafute, eti wamemtafuta Mwarabu Koko yule jamaa yule Muhindi yule ambaye anasaini jana madili.
Kwani yule si boss ndo meneja kabisa wa muziki?
Muhindi yule si ndo boss wa ile muziki yeah. Kwa hiyo ndio wamemtafuta huko mtaani, tukamwambia njoo tucheze na makaratasi hapa. Watu wana mambo jamani.
Mtafungwa.
Yani mtu ana, yani si mpaka si mtu anafisha ametoka kama nimesaini deal la bilioni 11, lakini bado watu hawajaamini. Mtu yani unajua yani kuamini siku zote binadamu ni kazi. Sasa kama mitume tu akina Yesu walikuwa wanaponya watu, wanafufua watu wafu, lakini bado watu hawakusadiki, watu hawaamini, nasema hakuna huyu alikuwa hajafa huyo. Kwa ndio watu kama hawaamini.
Bwana TEAM ZARI hapa wamemposti Mama Dangote na kuja kuandika kwamba BBT ni and NJ kajaa.
NJ. Kwa ni bibi watatu tu. Kwa wale wengine wako wapi?
Daila ni hayupo.
Dailan haonekani. Kwa nini sasa Dailan? Kwa nini hayupo?
Wanasema huyu ni Bibi Tiffah, Bibi Nilani na Bibi NJ.
Na Bibi NJ ambao ni mtoto wa Tanasha.
Ni mtoto wa Tanasha.
Lakini mtoto wa Hamisa kwa sababu ni bifu bifu hawataki kumjua.
Hayupo. Wanasema kajaa.
Kajaa tumbo liko full.
Huyu akaja akasema hivi ni kweli ama ni kiki tu? Huyu Zanation akaja akasema mimi naona ni kiki tu.
Kwa maana yake naye haamini amini.
Sasa kwamba ila huyu bibi kuna kitu kinamsumbua. Huyu mwingine akasema kwamba kashashiba huyo child support za wajukuu.
Nani tena? Yeye tena anakula child support nani, Mama Dangote?
Za wajukuu.
Au yeye ndo anatoa?
Huyu mwingine akasema kwamba kwa mfano akizaa kina Tiffah mtoto wanamuhitaji baba mdogo au shangazi
Si baba au shangazi? Hivyo shangazi.
au baba mdogo.
Hawezi au baba mdogo ya.
Huyu akasema ni vituko kwa kweli. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, hana lolote, anatafuta kiki tu, hazai tena huyo jamani, mimba itoe wapi? Kwa watu wanadhani kwamba amefikia umri ambao hawezi kuzaa tena.
Hawaamini. Hawezi. Lakini inawezekana pia kuzaa. Kwa Mungu, kwa binadamu sisi hatuwe, au tutasema hapo wewe huwezi.
Kwa akili za binadamu unaweza usiweze, ukaweza.
Lakini kwa Mungu ukaweza. Kwa hiyo mimi siwezi nikapinga kwamba hana mimba. Unaona, watu wengi hawaamini kabisa kitu hiki, lakini mtakuja mshangae mtoto mchanga huyo hapa anapatikana.
Yeah. Sasa kwamba huyu mama na kiki hajambo. Kasa kwamba ila jamani bongo raha. Kwa sasa kwamba umiyasa kwamba now T and N have an uncle or auntie younger than them.
Watu wanakuambia bongo sihami. Hatari sana.
Yeah?
Wanaka anti au ka anko ambao wanakazidi miaka.
Sasa kwamba hivi jamani, huyu mama ana umri wa miaka mingapi? Huyu akasema 48, huyu mwingine 55, huyu 70, huyu mwingine 70 bado jamani hajafika, labda 55.
Nahisi kitu kama 55. Tanasha zikatoka mwaka juzi. Kwenye 55 hivi au 56.
Huyu hapa anasema kwamba so it's true, this older woman is pregnant. Huyu mwingine anasema kwamba da, hiyo ni minyoo tu ya tumboni imetuna. Kwa sasa kwamba atakuwa zinduna huyo. Kwa sasa kwamba really no. Kwa sasa kwamba baby shower lini sasa? Kwa sasa kwamba so it's true. Kwa sasa kwamba I really don't believe this. Mama Dangote and the man is kwamba Mama Dangote ana kiki ya kutafuta sana pesa. Kwa sasa kwamba hana hata mimba huyo, ni kiki tu zimebuma, wameona watafute kiki ya mimba.
Jamani.
Hivi kumbe WCB manake ni kampuni kubwa ambalo kila mmoja anacheza kutafuta kiketi.
watu wanaamini
Ya maana kama akikosa Diamond,
anakuja mwingine,
lazima Mama Dangote aibuke nayo.
Okay, kwa wanajitahidi kila mtu kwa engo yake.
Kila mtu kwa engo yake.
Okay, sidhani kweli Mama Dangote atafute kiki ya mimba kweli. Yaani mimba, yaani kuna vitu, unajua kuna vitu vingi sana vya Mama Dangote kama akiamua kufanya kiki. Tushawahi kusema kwamba hawa kina Diamond na kina, yaani ile familia ya WCB kiujumla, wana vitu vingi sana vya kuongelea na wasicreate kitu kingine kipya. Yaani Mama Dangote yupo lazima amposti hata nani, amposti hata nani yule, huyu mtoto wa Hamisa, Dylan.
Dylan.
Ikawa ni story kubwa sana mtandaoni. Akamposti akasema mjukuu wangu uje huyu nitembelee nimekukumbuka.
Nakupenda sana.
Ikawa ni story kubwa sana mtandaoni, unaona. Na Diamond anaweza akasema akamposti hata Hamisa. Akamwambia nimekukumbuka.
Hata kama isipokuwa kweli. Hamisa akilalamika kule ndo kiki inazidi
Inazidi kutembea. Kwa maana yake yani ni vitu ambavyo hao wenyewe hawahitaji tena kutengeneza kiki nyingine. Kwa hiyo kweli avuka hadi kwenye kiki ya mimba, kiki ya mimba. Ni mimba kabisa, mimba. Wakati Mama Dangote akamposti hata yule mwanamke ambaye Diamond alituficha miaka toka mwaka 10 na kumi na ngapi anamfukuzia, Mama Dangote akamposti akasema huyo ndio kwa mkwe wangu kabisa, tumekuchagua, lakini basi tu mwanangu ndio hakueleweka. Story ikaingia hivi mtandaoni, yeye ndio huyu, tumemwona. Hawana hata haja kutumia nguvu nyingi sasa hivi.
Sasa kwamba jamani tukumbuke, anauliza jamani Dr. Kumbuka anauliza mmempima mkojo? Umeingia sasa kwamba eti kajaa. Sasa huyo mtoto atamuita T mtoto wangu au T atamuita baba, kwamba au T atamuita babangu. Kaa huyo bibi jamani. Huyu mwingine anasema kwamba simuache na nyie. Huyu mwingine anasema kwamba can't wait sherehe za baby shower. Tuone Wasafi Media wakienda pale kumpongeza. Na wataenda kweli kweli.
Kama kawaida.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.